Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Team Zari hawataki kumpa upepo Tanasha,
Sasa hivi yani unajua si
wanamfuatilia sana. Unajua ni moja kati ya wadada ambao hata Team Zari pia wanajua kabisa mdada hayuko poa,
sasa hivi yuko msongo wa mawazo.
anapitia kitu fulani hivi kigumu. Sasa wanaona hata Zari ujio wake unazidi pia kumconfuse.
Ya anavurugika zaidi.
Unajua eh? Unajua zile kwamba wewe unaona haupewi matumizi, alafu kuna mwanamke mwingine anakuja, yeye anaonekana burudani, mwanaume huyo huyo mmoja hapo lazima uchizi.
Anavurugika zaidi. Mwanaume huyo huyo mmoja. Na asifa anachokifanya Team Zari wenyewe ni kutembelea kwenye peji za kina Zari, za kina Tanasha na Hamisa Wema Sepetu. Wanakuwa wanaangalia kwamba wanaandika nini hawa. Kwa wakiandika kitu fulani ambacho kinaleta ukakasi fulani hivi kwamba hapo kama vile kinaashiria yani wanaumia umia, wanakichukua wanakuja kukijadili kwao. Jamani,
Bizinduna au mama mdogo?
Bizinduna akasema hivi, mama mdogo akasema hivi, mama Kigodoro si mama nani nani wanamtaga mara Chuchunge kasema hivi.
Chuchunge si, yani Chuchunge, Chuchunge ndo mama mdogo.
Ndio mama mdogo. Mama NJ pia.
Mama NJ yeye
Wa mama mdogo.
amna, yeye anamuitaga Mama NJ hivyo hivyo.
Okay. Sawa sawa.
Yani yeye ana nickname, lakini Wema Sepetu anamuita Bizinduna. Hamisa Mobetto anamuita Chuchunge, mama mdogo, mama Kigodoro. Unaona majina Mwanga, sijui Mwanga, mchawi, sijui nini, vyote hivyo.
Majina kama yote. Majina kama yote. Sawa sawa. Kwa maana yake ndo shughuli yao asivyo wanayofanya kupita kila kwa hizi peji za kina Tanasha. Kwa wamebadilisha kupita kwa Tanasha wakakuta Tanasha kama vile analialia fulani hivi. Yaani Tanasha kama hayuko sawa.
Ukasema subiri dawa ikuingie mama.
Yuko obvious. Yuko obvious. Yaani naongea tu hapa lakini niko obvious. Yaani niko vibaya. Kwa hiyo Tanasha alafu wanachukua si picha ya Tanasha ametoa wapi? Mbona kama Tanasha kama vile kapauka, yani sio kama sio yeye.
Yani mzuri. Sio mzuri.
Wana Team Zari wanaweka picha nzuri Team Zari. Wanatafuta kile picha ambayo imechoka choka kama hii hapa vipi, hii vipi imekaa vizuri hii mbona nzuri sana. Wanatafuta ambayo kidogo imekaa kaa ovyo ovyo na wanaiweka.
Kwani mbona hapa inaonekana bomba?
Mimi naona kama vile kidogo na kasoro, lakini ndio umeileta wenyewe.
E bwana, wameleta ule Team Zari bwana, amekuja kujadili ujumbe ambao Tanasha ameweza kuandika kwamba mimi sio mtu mwenye bahati, bali mimi ni mbarikiwa. Kila kitu ambacho ninacho ni kwa sababu ya rehema za Mwenyezi Mungu na upendo wake.
Sawa sawa.
Amen.
Kwamba yeye sio mbarikiwa.
Yesu mbarikiwa.
Kwa maana yake watu Team Zari wakahisi kama vile hajabarikiwa kimaisha au kini au kuwa na vitu ambavyo vinatakiwa kuwepo.
Hajabarikiwa kivipi wakati anasema yeye ni mbarikiwa, sio mtu mwenye bahati?
Sio mtu mwenye bahati, nimechanganya kidogo mambo, nimechanganya mafaili.
Inaonekana wewe Tanasha umpendi.
Hapana, Tanasha mtu wangu wa nguvu sana huyu.
Sasa Tanasha bwana, baada ya kuwa ameandika huo ujumbe, Team Zari wakaja wakauchukua na kusema kwamba Mama NJ anasema hivyo kwamba bwana yeye sio mtu mwenye bahati bali yeye ni mbarikiwa kwa kila kitu.
Kaandika hivyo. Sawa sawa.
Wanaosema sijui nini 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 nini, yeye ni mbarikiwa.
Okay.
Komenti za watu hapa ni nyingi. Team Zari wa kwanza hapa anasema kwamba Tanasha ni mapema sana mama.
Ndio Zari kwanza kafika. Unaweza kulalamika nini?
Hayo ni yako. Huyu ameandika tu Tanasha ni mapema sana.
Sasa ndio maana yake hivyo, yani kuandika hizo jumbe ni mapema sana. Alikuwa anatakiwa avumilie vumilie kwanza hata wiki hivi nini ndo aanze kuandika jumbe kama hizo. Lakini asi bado mapema sana. Au umeelewaje?
Sijui.
Au hutaki kuelewa?
Huyu anasema kwamba da, kwa kweli nauma sana. Inauma nini tena?
Si ndio hizo jumbe hiyo wanazoandika labda watu wamehisi labda zinaenda kwa Zari the Boss Lady. Ndio wasema kwa kweli inauma sana kwamba yeye kutokuwa na bahati. Lakini mwenzake labda mwanamke mwenzake ana bahati, ndio maana mambo ni burudani.
Huyu anasema kwamba hata mimi nimebarikiwa, nina nyumba, gari, kazi, afya njema, familia, na leo asubuhi nimeamka salama, hivyo nimebarikiwa.
Yeye pia ni mbarikiwa. Amina.
Huyu hapa anasema kwamba alhamdulillah. Kwa sasa kwamba kwamba stay strong darling. I do understand you.
Awe salama, awe imara.
Zidi kusimama imara, kuwa ngangari kwenye hiki kipindi kigumu ambacho unakipitia na kuelewa.
Imara. Unapitia. Zari yuko Bongo. Kwa hiyo alafu wewe upewi matumizi kwa ya mtoto, lazima upitia hali fulani hivi ya maumivu. Kwa hiyo maana yake kuwa strong mama, pambana.
Pambana. Unaona, pambana.
Okay.
Sasa kwamba motivational speaker yupo kwenye kazi yake.
Jamani.
Sasa kwamba young and beautiful Sasa hivi wanapitia katika kipindi kigumu sana.
Da. Hapa wale alafu ni warembo
Wale mayoung and the beautiful. Unajua ukisema young and beautiful manake Tanasha na Hamisa basi.
beautiful. Na Hamisa, hawa wawili tu kama ni wadogo alafu ni warembo, lakini sasa hivi ni hali ngumu sana.
Ila kipindi ambacho wanakipitia
Bora hata Hamisa. Hamisa yuko fresh kabisa, yani hana stress yoyote. Hamisa unaona, yani kwanza kimvurugu kule cross anakuja na mfululizo na comment, yeah, I love you. Hapo nafikiri mtaongea nini?
Lakini kweli kadada ambako hata TEAM ZARI washaga shindwa kukaelewa ni Hamisa eti.
Ya, Hamisa yani hata mtu fulani ni Mtanzania mwenzao lakini anawavuruga. Yani anawapa stress. Hata hataki hata kuongelea masuala ya Rick Ross kafanyaje, wako kimya tu sasa hivi. Lakini Rick Ross kaja kwa Hamisa pale akaweka comment yake pale ni moving to America.
Huyu hapa anasema kwamba mbona yeye alienda juzi, Zari akakaa kimya, anataka nini leo?
Kwa hiyo maana yake kwamba anaumia.
Sasa kwamba na wakadansi na nguo yake ya ndimu bila kusahau buti nyeupe. Weye. Alikuwa amevaa nguo yake ya ndimu bila kusahau nguo.
Buti nyeupe.
Alikuwa amevaa kiatu cheupe.
Alikuwa amevaa kiatu cheupe. Kipindi kile anacheza pale na Mondi. Watu wanakalili yani mtu ana meza yani kila kitu yani.
Sasa kwamba na bado ataandika hadi wino uishe, mbona anahangaika na maisha?
Hatari sana. Watu wana mambo. Kwa hiyo maana yake anateseka mtoto wa watu afu hamna huruma. TEAM ZARI wanaendelea tu kumwandama.
Huyu hapa anasema kwamba Tanasha, ulienda kwa Diamond kula pesa za Diamond na kutafuta umaarufu, kazi yako imekwisha.
Achunyoke. Ila hiyo dola kwamba alienda kwa Diamond kutafuta umaarufu. Hiyo nayo haitoishaga. Unajua watu wanaaminigi hivyo, unajua mtu hadi umepata umaarufu afu katoka. Wanaamini kweli hapa alikuwa ameenda kutafuta umaarufu kwa Diamond baadaye ajikatae. Lakini sidhani kama alikuwa na nia hiyo. Yeye alisema kwamba alitoka Kenya ameenda kuolewa na aliwaga ndugu na jamaa anaenda kuolewa.
Yeah. Katika wadada ambao walikuwa wamejipanga kuolewa ni Tanasha.
Unaenda kuolewa wapi? Tanzania na nani? Diamond. Watu wakasema, hey, wewe Diamond ile. Mtu alikuwa anampenda, alafu mtu anakuambia alikuja Tanzania kutafuta umaarufu baadaye akishaupata anapepea zake anakula kona. Lakini sio hivyo.
Sio kweli bwana.
Tanasha kwa amekuja kuolewa kabisa.
Huyu anasema kwamba kaposti nyingine tena 4 minutes ago, nenda kachukue. Jamani, watu wanajipa tu. Kwa saa kwamba sawa, parishiweka. Parishiweka ndo nini?
Sijajua nani.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba the motivational speaker. Kwa saa kwamba alafu kumbe ni mweupe, ni mweusi sometime we.
Hiyo picha sasa ndio sio picha ndio maana amechukua ambayo imetoka vibaya.
Tanasha mweupe bwana.
Ndio anatumiaga kina TEAM ZARI.
Anasema kwamba asante studio, bado pugi tu. Kaposti kwenye Insta story na yeye. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Kwamba Zari Nation yeye nenda kamwangalia Hamisa na yeye kaposti. Anasema kwamba kitu kimoja kipya hivi. Nenda kakichukua kilete. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Mzurula.